They tried.
Haya, sasa tuketi, tuketi, na tutaenda hivyo hivyo kule Bungoma, kule Busia, kule Vihiga na kule Trans Nzoia. Tuko na watu wengi ambao wanataka kuingia kwa chama. Mnasikia? Leo ni leo, leo ni leo. Sasa nataka nichukue fursa hii nimkaribishe baba aongee na Wakenya wote katika nchi yetu, na mjue leo sisi Waluhya tumetoa msimamo wetu wa kwenda mbele. Karibu baba. Member investor.
Engineer Wodifidi.
Hapana. Halo.
DJ, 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 DJ.
Halo. DJ. Hapana, hapana, leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Abulanga mkamba ni mwei. Halo. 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 Kakamega hoye! Kakamega hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni. Abandu befwe murembe. Murembe handi. Muli moyo. Leo nina furaha zisizo na kifani. Ninafurahi sana kwa watu wa Ingo. Leo mnatuonyesha sisi mapenzi ambayo haina kifani. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwenu kwa makaribisho na heshima ambayo mmeonyesha siku ya leo. Kenya yote inatazama Kakamega leo. Macho yote iko Bukhungu. Walisema haitawezekana. Imewezekana, haijawezekana? Imewezekana, haijawezekana? Wengine ambao wanasema siasa duni hawaelewi Kenya imetoka wapi, iko wapi, hawajui maana ya Azimio. Wanasema ati oh, hii iende ifanywe Kondele. Hawaelewi. Hao wote hawaelewi Kenya. Pesa za duni ya ukabila ndio Azimio imekuja kumaliza. Wewe Omondi, mwambie huyo Omondi, kijana huyo ni kijana mchachari. Mwambie yeye babu ya baba yake amezikwa Ugenya. Yeye nataka Ugenya huko.
Na babu ya baba yuko hapa, amezikwa hapo hapo Matungu. Sawa sawa. Baba ni Mkenya na ndio Nabongo ambaye amebaki sasa. Sasa juzi tulipokuwa kule Kasarani, tafadhali vijana, kimya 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 vijana, tafadhali tafadhali tafadhali. Tulipokea kule Kasarani, nilitoa jawabu kwa Wakenya. Mwanamke walikuwa wananiuliza toa uamuzi. Mimi niliuliza baba endelea siendelee? Aendelee siendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Mimi nilitoa jawabu na nikasema sababu, na vile vile nikatoa point 10 sababu gani mimi nitasimama, na nikisimama yale ambayo mimi nitatekeleza ili kuboresha uchumi wa taifa letu. Nilisema Kenya tayari imekuwa na ukombozi mbili. Ukombozi wa kwanza, tafadhali kijana, wewe wacha hao watu bwana, wewe wacha uchochezi wewe. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ukombozi ya uchumi, the economic liberation of Kenya, na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka kuongoza vijana ili tuweze kurekebisha uchumi wetu ipanuke. Hapa mkoa wa Magharibi kuna watu wengi wanatoka hapa kila mwaka kwenda kutafuta kazi. Ukienda Nakuru kumejaa Waluhya, Wajaluo, Wakamba na Wakikuyu. Ukienda Nairobi Waluhya wamejaa. Ukienda Mombasa namna hiyo. Wengi wanaenda kule kwa sababu hawana chaguo. Hapa hapa Ingo hakuna kazi. Kazi hakuna Kakamega, hakuna Bungoma, hakuna Busia, hakuna Vihiga. Sivyo? Tunataka kuona kama uchumi eneo hii inarekebika na kazi inapatikana hapa hapa Kakamega, patikana Vihiga, Busia, Bungoma na kila mahali eneo hii. Leo hii nimeleta hapa, wapi yule mtu wa Mumias? Wapi yule investor? Nimeleta hawa watu. Kwanza tulisema tunataka kuona kama Mumias afanya kazi. Walipopeana kandarasi mbeleni huko, wale wengine, huyo Mondi na wenzake wakakimbia, wakatoa masharti mengi zaidi. Yule jamaa akatoka, wakaenda mahakamani. Sasa kule kubunge ilitoa masharti, yule receiver ikafuata yale taratibu yote ambayo bunge ilitoa. Sasa huyo receiver ameleta tena mfadhili mpya. Unaona huyu, mimi nimeambia yeye nataka ndani ya miezi 6 Mumias nafanya kazi. Sawa sawa.
Sawa sawa. Sasa namkabidhi yeye gavana Oparanya. Sawa sawa. Karibu. Karibu. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Thank you. Thank you. Sasa hatutaki maneno ya domokaya. Pa, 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 pa. Muulize Ruto. Amekuwa akipiga kelele. Sisi na Kibaki tuliwacha kama Mumias afanya kazi. Ruto amekuwa kule tangu 2013 mpaka leo. Anasema akirudi kwa serikali ndiye ataleta. Kwa nini hajaleta miaka hizo zote? Sisi tunasema na tunafanya. Lakini tutafanya mengi zaidi. Tunataka kuanza kujenga viwanda hapa Kakamega ili tuweze kufanya kitu kinaitwa kwa kimombo value addition kwa mali ambayo ziko hapa, na hiyo italeta ajira mingi kwa vijana hapa kwetu. Nilisema vile vile tunataka kitu kinaitwa pesa mfukoni. Pesa wapi? Ya vijana na kina mama. Niongea juu ya mambo ya Baba Care. Baba Care kwa upande ya matibabu ambaye Wakenya wote kama wako wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa. Na vile vile nimesema wale wafukara ambaye hawana mapato yoyote, wale jamii ambaye kwa sababu moja nyingine hawana mapato, ingine inaitwa the rural poor, inaitwa the urban poor. Tutaleta social protection program katika taifa letu, na jamii wale ambao hawana mapato kila mwezi watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Kwa hivyo sisi tuko na mpango ya kubadilisha hali ya maisha katika taifa letu. Watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, watapata nafasi sawa kuanzia nursery kuingia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu kupanda elimu. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo mimi na nyinyi nataka tuungane pamoja. Na mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari vijana? Mko tayari kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na risasi na bunduki. Bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Ili baba kama amiri jeshi mkuu anatoa amri, anasema forward march, about turn, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana. Sasa Azimio, Azimio tibim, Azimio tibim, Azimio ria, Azimio telala, Azimio telala. Asanteni sana, Mungu awabariki.